Sasa anasema twende huko nikamchukue binti. Wanaanza safari. Hebu soma huu mstari wa 5 unasemaje? Uone kilichotokea.
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akawangurumia.
Unajua ulimwengu wa roho unatengeneza vitu upande wa giza. Wakati Mungu amekuumbia jambo jema, shetani anapata taarifa, kwa maana yuko katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo hilo jambo lako ama maisha yako yalishaandaliwa zamani kabla ya kuumbwa kwa misingi ya dunia.
Ndio.
Ilijulikana patakuwepo Davis sijui nani, ilijulikana hivyo. Jinsi ulivyo kabla hii dunia haijaumbwa, ilijulikana utatokea. Na wewe ulishaumbwa zamani. Samsoni akaanza safari ya kuelekea Timna na baba yake na mama yake. Wako wangapi? Watatu. Usikilize hapo, ni muhimu sana kwako. Walipokuwa njiani kuelekea Timna, kilichotokea ni jambo moja. Walipofika katika mashamba ya mizabibu wakiwa njiani, mwana simba akatokea. Wako wangapi? Samsoni na nani?
Samsoni na mamake na
Mamake na baba yake.
Na baba.
Yake.
Mwana simba akajitokeza akamngurumia nani?
Samsoni.
Umesoma vizuri, unasoma tena vizuri ili wasikie.
Inasema, ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mzabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamgurumia.
Mwana simba lakini wako wangapi? Hiyo ni siri kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake Samsoni ndiye aliyebeba kusudi la Mungu. Samsoni ndiye ambaye Mungu alimwandaa kwenda kuhakikisha kwamba anakomboa taifa la nani? La Israeli. Samsoni ndiye aliyebeba kusudi. Kwa nini mko katika gari moja, mnasafiri, gari linaanguka, anayepata ajali ni wewe peke yako? Mimi umeona hii alama iko hapo, unaonaje? Umeona kwenye jicho langu? Au haionekani? Hii hapo haionekani. Siku moja tulikuwa kwenye gari, ilikuwa tarehe 12 mwezi wa kwanza 2020. Kuna mahali nikaenda kufanya huduma huko Tanzania. Katika kufanya kwangu huduma, tukawa tunatoka fellowship ile jioni ile. Baada ya kutoka kwenye ile seminar, tukawa kwenye gari dogo tu tunaelekea nyumbani sasa, mahali ambapo tunaenda kulala. Niko mbele ya gari, kuna dereva ni mtumishi na yeye, na mimi niko hapo upande wa pili. Hapo wengine wako huko nyuma. Sasa tuko katikati ya barabara, mtu mmoja kama ametoka na pikipiki, sema pikipiki, anaendesha kwa spidi ya ajabu. Yaani tumesikia kutoka umbali. Sasa tukawa akiwa mbali tukapita site yetu na yeye akaja huko huko kabla hatujakutana. Huyu akirudisha gari katikati ya barabara na yeye ananyooka. Ikabidi tusimamishe nini? Gari kwa upande wetu, sasa kurudi upande wetu. Ile kurudisha pikipiki ilikuja ikagonga gari hapo mbele, ikaruka pikipiki mpaka ikaingia kwenye kioo cha mbele hivi. Ikaja ikanigonga hapa hivi. Hii ngozi yote ilikuwa imeshuka mpaka hapo, imerudishiwa. Tarehe 12. Sisahau hiyo mpaka tarehe. Hapo ilikuwa saa 12 jioni na nusu. Sasa ilikuwa Jumapili. Angalia kwenye kalenda utakuta ilikuwa tarehe ngapi, ilikuwa siku gani utakuta. Sasa nikashangaa hiyo pikipiki tu imenigonga mimi, afu ikabaki kwenye gari. Kwa hiyo imenilalia, nimebaki hivi. Fahamu zangu ziliondoka sasa hivi, sikujua niko wapi. Sasa upande wa dereva yeye, yani hajaguswa, amesimama amekaa tu hivi kwenye gari. Kwa nini inatokea hivyo? Nilikuwa na kusudi la nani? La Mungu. Kwa nini yule mwingine asipata ajali?